Kuna vitu huwa navipenda sana kwenye uongozi wa Singida Black Stars, namna mipango yao imetulia, very gentle, very calm, strategy zao zinamaanisha wanachokisema wanakifanyia kazi. Vitu vingi ni vizuri kwao. Wakati wanasema kwamba ameondoka kocha lakini tutamleta kocha mwingine, nyinyi wote ni mashahidi. Watu wengi walikuwa wakifikiri kwamba amerudi ameondoka, si ndivyo? Atakuja nani ataweza kuweka vizuri pale Singidani? Ameletwa kocha ambaye kweli unaona huyu, yale maneno hayakuwa bure tu, sio maneno fulani tupu, ni maneno yenye vitendo, maneno ya kazi. Yaani Singida ni kama watu wanataka kazi. Hana hela anataka kazi. Sasa hao ndo Singida kwenye mwanzo wao huu mzuri wa michuano hii ya kimataifa, una lipi la kuambia? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa overconfidence.
Unajua kwanza, nikianzia na ile hoja yako, nadhani nitakuwa nimepata kidogo ambacho ulikuwa unakiongea, ambacho ulikuwa unakimaanisha. Unajua, kulikuwa na project nyingi za Singida ambazo ziliishia njiani.
Sure.
Ilianza Singida United, nakumbuka 2018, 19, 17, 18 ilicheza fainali ya kombe la Azam Sports Federation wakafungwa na Mtibwa, lakini ile project ilikufa ya Singida United. Ikaja DTB. DTB ikabadilishwa jina ikaitwa Singida Big Stars. Baadaye ikaja ikaungana na Fountain Gate ikaitwa Singida Fountain Gate. Ile project ikafa tena. Ikaja Singida nyingine, Singida Black Stars. Wamiliki na eneo linakotoka au aina ya viongozi wanakuwa ni affiliated na wale wale ambao walikuwepo tangu 2018. Lakini ukija kwenye hii Singida Black Stars, cha kwanza naona kuna utulivu kwa Singida Black Stars. Alafu project inaonekana ina future. Cha kwanza ni namna ambavyo wana uwanja wao ambao wana ujenga uloko Mtipa nje kidogo ya mji wa Singida. Lakini kuna namna ambavyo timu inaingiza fedha kupitia biashara. Msimu uliopita walimuuza Benjamin Tanim, lakini msimu huu wamemuuza Arthur Bada, lakini pia kuna taarifa za Jonathan Sowah ambaye kwa taarifa mimi nilizonazo ameuzwa kwenda Simba. Kwa hiyo ni klabu ambayo kwanza inafanya biashara ya kuuza wachezaji, hivyo inapata fedha, lakini wana project nzuri kabisa ya uwanja na uongozi wao sasa hivi inaonekana uko imara na timu inaonekana iko imara pia. Kwa hiyo kwenye issue ya future, pengine project hii ya Singida Black Stars inaweza ikadumu zaidi kuliko zile project nyingine za Singida United, Singida Fountain Gate na Singida Big Stars.